Kenya has now joined the global map of steel manufacturing after the opening of Devki Steel Mill at Kinango constituency in Kwale. Sitting on a 168 acres of land, the plant will contribute 50% of Kenya's steel demand as it's able to produce 1 million tons of steel per year.
We are also green. We are producing our own power, 55 megawatt from the waste heat recovery. The heat while producing the steel, we have tapped it and put it into the boiler and producing 55 megawatt power. I have also purchased wind power, 65 megawatt. By 2024, first company in this whole world will be fully green producing steel by having our own energy, which is zero carbon.
Kwa miezi hiyo mbili sasa umekuwa kwa ofisi, tumekuvuruta kushoto na kulia, mambo ya uchumi kila siku. Kama sio biashara ni mambo ya uwekezaji, kama sio mambo ya uwekezaji ni mambo ya viwanda kama leo. Hapo ndio tutaanza kufufua Kenya yetu na kufufua uchumi yetu.
While lauding the achievement during the official opening of the plant, President William Ruto said that the government will stop the importation of any products that can be manufactured within the country.
Kuna mambo mengi tunaweza tukayafanya. Kuna bidhaa nyingi tunaagiza kutoka nje ambazo zinaweza kutengenezwa hapa nyumbani. Na ndio mimi nataka nimwambie Guru na wenzako mlio katika sehemu hii ya viwanda ya kwamba serikali ya Kenya itasimama kidete na nyinyi kuhakikisha kwamba hizo bidhaa zote ambazo tunaweza kutengeneza hapa Kenya hatuagizi tena kutoka nchi za nje.
He said that the trend had killed local industries and that it's only by such moves that Kenya will make a step in the journey of industrialization.
Tayari ripoti tuliyo nayo ni kwamba kwa muda huu mfupi kampuni ambazo zilikuwa zinatengeneza chuma kama hii, kampuni 16 tayari zimefungwa kwa sababu ya mambo ya ushuru, kuondolewa kwa bidhaa ambazo zinatoka nchi za nje. Sababu hiyo Wakenya karibu 5,000 wamekosa ajira. Na ndio sababu hiyo kwa miaka 5 tumerudisha chini percentage ya mambo ya viwanda ama contribution ya industrialization kutoka 9% ya GDP mpaka imefika asilimia, imerudi nyuma mpaka 7% ya GDP. Na ni kwa sababu ya sera ambayo haifai.
The milling plant seeks to employ about 2,500 people, with leaders asking for 75% of it to be given to locals.
Kuna mambo mawili tunawatarajia kutoka kwako Mheshimiwa Rais. Guru ameingia hapa. Hapa pataajiriwa watoto kazi. Guru, baina wewe na mimi hapa, hakikisha kwamba wenyeji watabaki kuwa asilimia zaidi ya 75 kufanya kazi hapa, kwa sababu watu ambao unawahitaji, mradhi utuambie kwamba nahitaji watu aina hii, tutakupatia.
Tobias Chanji, KTN News, Kwale County.